Haleluya. Makofi na vigelegele.
Baba, karibu kwa ujumbe.
Asante.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndugu zangu watumishi wa Mungu, ni wakati ambao Mungu wetu ametupa fursa kwa ajili ya kile ambacho amekusudia kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Lakini awali ya yote niwashukuru watu wote pale ambapo nilipopata shida ya ugonjwa, hamkunyamaza, mliendelea kumuita Mungu kwa ajili yangu. Na Mungu ni mwema, alinihudumia.
Amen.
Naendelea vizuri. Mungu awabariki sana kwa maombi yenu, lakini pia kwa michango yenu mliokuwa mkitoa, niliipata nilipokuwa hospitali. Mungu azidi kuwabariki na kuwapa moyo huo huo kutenda yaliyo mema siku zote.
Amen.
Kwa ajili ya udhaifu wa afya sikuwa kwenye utaratibu wa kuhudumu, lakini siku ile ya Jumapili mtumishi wa Mungu Nasari aliposimama na kusema kila ambacho Mungu alimpa, Mungu akasema na mimi kwamba simama useme hata kwa mara moja, nami nitakutia nguvu. Kwa baada ya nusu ya huduma yake, alipokuwa amefika katikati ya kipindi, nilianza kuandaa somo na likaisha. Alipomaliza na mimi nikamalizia. Kwa hiyo imelazimika kwamba nisimame kusema kila ambacho Mungu alinipa kutokana na somo la mtumishi Nasari. Moyo wangu ulihuzunika sana, na Mungu akanipa kila ambacho nitakisema. Mko tayari? Nami ningependa sasa tuanze somo letu. Nikasema ile siku ya Jumapili mtumishi wa Mungu Nasari aliposimama na somo lake, akataja umri wa kanisa hili tangu limeanza. Akasema kanisa hili limeanza mwaka 1963. Kwa hiyo Mungu akaanza kusema nami na nikapata huzuni kwa miaka hii ya 59. Sura ya kanisa ikawa ifanani na umri. Ndipo Bwana akanipa mambo haya: hatua nne za kanisa kuinuliwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio somo letu au ndio ujumbe wetu. Hatua nne za kanisa kuinuliwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu ndio ujumbe ambao Bwana alinipa kwa ajili yenu au kwa ajili yetu. Namshukuru Mungu juu ya kuniwezesha kuandaa mada hii au somo hili lojikita katika mfumo wa kanisa kuinuliwa kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Binafsi nazungumzia hatua nne tu zitumiwazo na Roho Mtakatifu katika kuinua kanisa kimwili na kiroho. Na hatua hizo ni hizi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ili kanisa hili liinuliwe, Lifikie viwango ambavyo vinamtukuza Mungu kweli kweli na kuonekana kwamba ni kanisa ambalo Mungu ameliita kwa wakati wake. Cha kwanza, lazima kanisa liwe na umisheni na uinjilisti. Umisheni na uinjilisti. Kitu cha pili ni uadilifu na uaminifu. Kama kanisa halina uadilifu na uaminifu, hakuna ambapo litasogea popote pale. Halitatoka lilipo kwenda sehemu ya viwango vizuri. Lakini tatu, uwajibikaji na uwajibishwaji. Uwajibikaji na uwajibishwaji. Nne, uchumi na uchangiaji. Uchumi na uchangiaji. Mambo haya manne yalinipa kuhuzunika sana, kwa sababu sikuona kama yako. Ndio maana tukatoa hivi vitu. Mtapata, mtachukua. 200 ni hela ndogo sana kurudisha tuzo gharama. Bwana Yesu apewe sana. Jitahidi utatoa kwa 200. Vinginevyo utapoteza muda sana. Ndio watu katoa hii kitu kwamba mwingine hajui kuandika, hana maelezo, utaandika vifungu havitakusaidia. Maelezo ndio yatakusaidia. Amina. Jitahidi baadaye upate 200 upate hii. Amina. Itakusaidia sana kuliko unavyoandika wewe. Alafu tutakuwa tumechukua muda mwingi sana. Wote nimesema kwamba sijaruhusiwa. Kwa hiyo mkinipa muda mrefu sana pia mnanipa nini? Shida. Nimesimama kwa sababu nimelazimishwa kusema haya mambo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Utangulizi wa somo letu, Ezra 10 kifungu cha 4. Ezra 10 kifungu cha 4. Msomaji wa Biblia,
Ezra sura ya 10
kifungu cha 4.